Ni kama binti, ukila miogo tarajia tumbo litaumuka, kwa sababu umekula kabla ya wakati. Wanasema usiyachochee mapenzi kabla ya wakati. Sasa ukiyachochea unategemea nini? Kwa hiyo umeumuka eti mchungaji, mchungaji bwana usinitenge, bwana mchungaji usinitenge. Nisikutenge, umekula miogo. Umekula miogo. Na kawaida miogo mtu akila akishiba na tumbo linaumuka. Sasa nafichaje hii kitu wakati tumbo lako litaumuka tu, litaonekana tu. Unaficha wapi? Eti wewe tumia hekima. Wakati unafanya hayo, hiyo hekima kuiona? Hekima kwenye, yani kwenye uo ndio tutumie hekima hiyo. Kule wakati unakula hizo bata, mbona hiyo miogo hukutumia hekima? Haukutumia hekima. Kwa sababu hata shetani ana hekima zake huko. Ukitaka kula muhogo, muhogo si kawaida unamenya na unaweza kula na maganda yake au ukamenya. Sasa nikisema kula na maganda kumenya, unaelewa dunia leo ilivyo na hekima zake. Unakula muhogo unaweza kula na maganda. Ndio hekima ya duniani huko shetani ilivyo. Mwingine anasema kula na maganda hakuna gharama. Kwa hiyo tuumenye kabisa muhogo. Menyeni. Unakula, mwisho wa siku tunajua ulikulaga. Ulikuwa unatuficha, kumbe ulikuwa unakula. Na hata ukila na maganda kuna wakati kumbe maganda menyewe kuna mahali muhogo unachungulia. Utaumbuka tu. Kama ni magonjwa, kama ni nini, utaumbuka tu. Muhogo kutoa shambani unauchimba, kwani muhogo uchubuki? Si unakuwa na mchubuko? Wakati mwingine muhogo unauona ndani, mweupe unauona ndani. Kwa hiyo mama kula, we baba kula, kijana kula. Lakini mwisho siku unayoyafanya sirini yatakuwa wazi. Kuleni tu. Nachekelea. Haleluya. Umeelewa vizuri? Mama Amina, umeelewa vizuri? Sasa usije kanya mchungaji, mbona amesema miogo? Mimi nauza miogo. Siko huko. Umeelewa vizuri? Miogo nayoongelea sio miogo hiyo. Iko miogo ambayo watu wanaitumia inawapa madhara. Ndio hiyo tunayoiongelea, ila miogo yako ni vizuri tu. Hata mimi nikitoka hapa naweza nikaichukua nikaenda kupiga na chai. Safi vizuri. Sasa kuna miogo mingine ni shida. Mtu anawaza nguo ya sikukuu, leo tuko mwezi wa 11, wa 12 huo hapo. Mabinti. Ili apate nguo anatafuta muogo, ale muogo ndio apate nguo. Lazima tuwaambie tu ifikie mahali. Yaani tukiacha kusikiza, injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Paulo akasema sionei haya injili, maana ni uwezo uletao wokovu ndani yangu. Sasa lazima tuyaseme na tuyakazie. Tusipoyaacha uharibifu unakuwepo. Wewe kula tu miogo, menya. Hey, na menya miogo, na chimba shimo na chufukia. Wewe fukia tu maganda yake. Lakini tutajua ulikula miogo.